Hamna, mimi niko sawa.
Hapana, mimi ni rafiki yako na hupaswi kunificha chochote. Mbona nitakusaidia?
Niko sawa tu.
Haya, kama ni kwema, usije ukajitia kitanzi bure. Shoga yangu.
Mwanangu Jemima, najua sasa umekuwa na najua sasa hivi vijana wengi wanakufuata na watakufuata.
Mama.
Kwa naomba uwe makini sana.
Naelewa mama, na niko makini nisije nikakosea chaguo. Na labda nikwambie kitu.
Kitu gani? Kitu gani? Wewe?
Ah, baba, punguza jazba basi.
Wewe?
Nilikuwa namwambia mama, endapo nitapata mwanaume basi nitamleta kwenu ili yeye ajitambulishe.
Oh. Huo ni msimamo mzuri sana mwanangu. Ila mimi nilikuwa nahitaji nikulee mwenyewe.
Mume wangu, najua sana kwamba unampenda mwanao, ila kwa sasa Jemima amekuwa msichana mkubwa, inafaa akipata mchumba awe na kwake.
Naam. Kweli mke wangu. Ah, wife, ilikuwa nione, ila mimi bado nilikuwa nahitaji atuchotelee maji, kuni. Pole na kusaidia kwa pakubwa hapo.
Ndiyo baba, ila mi bado nipo, kwa hiyo usiwe na hofu.
Sawa mwanangu. Ah, itakuwa vizuri kuwa na kwako pia.
Aya baba. RK, sikutegemea kuwa utaniambia kitu kama hicho. Unajua nakuheshimu.
Jemima, hakuna heshima kubwa nitakayokupatia kama ukiziheshimu hisia zangu.
Acha kuzidisha upumbavu. Hata iweje, sisi ni ndugu, hatuwezi kuwa wapenzi. Kwanza nitaanzaje mimi? Ha?
Sisi sio damu moja wala ukoo, kwa hiyo hilo linawezekana, na isitoshe mi niko tayari hata kukuoa Jemima.
Kunioa? Kwa kweli wewe ni chizi chizi chizi. Umpata nini RK? Ha?
Kweli mi ni chizi, tena ni chizi kwa mapenzi yako, na kilichoniingia ni upendo wako Jemima. Unajua fika kabisa mapenzi ni upofu. Mi nakupenda Jemima.
Jemima, jibu langu vipi?
Baba, unajua nakuheshimu sana,